Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Na leo Mungu ametupa neema tujifunze juu ya masuala ya mahusiano, na masuala haya tunayoenda kujifunza ni namna gani tunao uwezo wa kujenga mahusiano yenye matokeo kama wachumba, kujenga mahusiano yenye matokeo kama wanandoa, kujenga mahusiano yenye upendo, maelewano, lakini na matokeo. Leo ugonjwa mkubwa wa wadada wengi, wakaka wengi, wanandoa wengi, ninawezaje kupata upendo? Na upendo unatoka kwa nani? Na nigundue ni yupi mwenye upendo na ambaye si mwenye upendo? Kwa sababu kwa sasa, ulimwengu wa sasa, wasaliti wameongezeka, watu wasio na upendo wameongezeka. Hata maandiko matakatifu yameandika kwamba nyakati za mwisho upendo utapungua. Sasa vitu gani vya msingi unavyotakiwa kuwa navyo ili uweze kuexperience upendo wa dhati, uweze kumpata mtu ambaye atakuwa ni sahihi na usije kuumia hapa duniani? Cha kwanza, tanguliza Mungu kwenye maisha yako. Leo mamilioni ya watu tumemwacha Mungu, tumemsahau Mungu, hatuna muda na Mungu. Tunaishi maisha ambayo tunahisi ni kamilifu au ni wakamilifu kwenye kila kitu. Kwa hiyo tunahisi kama msaada wa Mungu kwa ulimwengu wa sasa hakuna. Lakini leo nataka nikwambie, hakuna maisha, hakuna matokeo, hakuna furaha nje ya upendo wa Mungu. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kujua ni kwamba wewe ulipoumbwa umepewa thamani kwenye maisha yako. Wengi tunatafuta thamani kutoka kwa watu, furaha kutoka kwa watu, baraka kutoka kwa watu, lakini hatujui kama sisi ndo chanzo cha hayo yote. Lazima tujue kwamba mtu aliye single au mtu ambaye hajaoa wala kuolewa, ina maana hana stress yoyote kama hajaingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo usaliti ni kwa sababu mahusiano yapo. Changamoto, kukataliwa ni kwa sababu mahusiano yapo. Kumbe tunao uwezo wa kuwa kwenye mahusiano, lakini kama hatupo kwenye mahusiano. Ukiwa kwenye mahusiano kama haupo kwenye mahusiano, ya maana ni kutoruhusu stress za mahusiano kuanza kuharibu maisha yako na kutesa maisha yako. Lakini kitu cha tatu, lazima ujue unafuata kanuni gani. Je, kanuni za uchumba unazijua? Kanuni za ndoa unazijua? Kanuni za uchumba kwa wadada na wakaka ni tofauti, japo baadhi nyingine zinaingiliana. Kama mdada, usikubali kuzaa kabla ya ndoa, usikubali kutoa tendo la ndoa kabla ya ndoa, lakini pia usikubali kufanya mambo kama mwanamke ambaye ameshaolewa ndani ya uchumba. Lakini kama mwanaume, wewe lazima ujue kuna vitu ukifanya kupitiliza au ukilazimisha au ukianza kuzini, ina maana baraka zile za Mungu zinaondoka kwenye yale mahusiano na ndoa inakuta haiwezi kupatikana. Lakini mwisho kwa mwisho, lazima uwekeze sawa. Lazima tujue ndoa ni kampuni ya biashara kama zilivyo kampuni nyingine zote. Kwa tusipojua kwamba uwekezaji wa kwenye kampuni ulio sawa ndio huwa unaleta matokeo sawa, lakini pia tunaweza kugawana sawa. Kwa hiyo tukijikuta sisi ndo watoaji wengi wakubwa, wazungumzaji sana, wapiga simu sana, wabembelezaji sana, waliliaji sana, ina maana tutajikuta tunaumia. Usikubali kuumia hapa duniani. Ndoa, uchumba ni kampuni inayohitaji watu wawili wawekeze. Ukiona wewe umewekeza sana, utaumia sana. Mtu aliyewekeza milioni 10, ina maana ataumia sana kuliko yule aliyewekeza milioni 1 kwenye biashara. Inapopata hasara, yule wa milioni 10 ataumia zaidi. Lakini pia inakuwaje biashara, mimi nimeweka milioni 10, wewe umeweka milioni 1, alafu tugawane sawa. Kumbuka mahusiano, wote tunapata faida. Kama ni ndoa, wote tunapata faida. Kama ni uchumba, wote tunapata faida. Kwa nini sasa wewe uwekeze sana kuliko mwenzako? Ni wakati wako wa kutambua, kujua, kuelewa siri nyuma ya kila kitu, ili usije ukaumia na kuwa mhanga hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri, lakini pia kuna semina mbalimbali zinazoendelea. Unaweza utufate, tupo Kimara Korogwe. Ukitaka seminars, ukitaka mafundisho bure, Ukitaka kuona utukufu wa Mungu utakaoweza kusaidia, usiache kututafuta na usiache kufika sehemu ambako tunafundishia. Lakini ukitutafuta mtandaoni au namba za simu ziko pale, pia tutaweza kuwasiliana na wewe na kukupa maelekezo namna ya kuweza kukusaidia ili usije ukajuta na kukosa thamani hapa duniani. Wewe ni kitu cha thamani. Usikubali kufa kama mtu wa kawaida au kudhalilika au kuteseka au kuonekana si kitu, na wakati wewe una sura na mfano wa Mungu. Nawapenda. God bless you.